Makosa unayoyafanya wakati wa maombi yako. Kwa siku ya leo utakwenda kuyaangalia makosa ambayo watu wengi wamekuwa wakiyafanya wakati wa maombi, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini wanaomba lakini hawapati majibu ya maombi yao. Leo tutakwenda kuangalia makosa haya ambao watu wengi huwa wanayafanya. Tunajua maombi ni mawasiliano kati ya Mungu pamoja na mwanadamu, na watu wengi huwa wanayapeleka mahitaji yao kwa Mungu kwa njia ya maombi, lakini watu wengi huwa hawapati majibu ya maombi yao kutokana na makosa ambayo huwa wanayafanya. Kabla hatujaendelea na somo hili zuri, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awabariki, awatunze na kuwafanikisha kwenye mambo yenu yote. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe. Ili uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi ya kujifunza. Ukisoma Biblia utaona Mungu aliwatokea watu mbalimbali katika Biblia na kuwajibu maombi yao. Ukisoma Biblia utaona Mungu aliwatokea watu mbalimbali na kujibu maombi yao. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na mstari wa 5 hadi wa 14, nukuu imeandikwa, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleimani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu pamoja nawe, nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia, na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleimani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali, fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienenda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu, kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Tunaona ukisoma Biblia, tunamuona Suleimani aliomba jambo jema kwa Mungu na Mungu akajibu maombi yake na akamzidishia. Kumbe jambo gani ambalo tunajifunza? Unapomwomba Mungu, kuna vitu ukiomba vizuri kwa Mungu au ukiomba jambo zuri kwa Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu atavizidisha kwenye maisha yako. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini wanaomba lakini hawapati kabisa majibu ya maombi yao. Tunaanza kujifunza, tumemwangalia Suleiman. Suleiman baada ya kuomba, Mungu alimzidishia vitu vinginevyo ambavyo hata Suleimani hakuviomba. Mungu alimpatia hekima ambayo hata Suleimani akashangaa kuna vitu vingine ambavyo alivipata ambavyo hakumwomba Mungu. Tunajifunza, unapoomba vizuri au unapomwomba Mungu vizuri jambo, kuna vitu Mungu ambavyo huwa anavifungua kwenye maisha yako. Lakini ukikosea katika kuomba, kuna vitu ambavyo unaweza ukavifunga kabisa, Mungu asiachie au asijibu majibu ya maombi yako. Ndio maana ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza, utaona Yesu Kristo anatusisitiza kumwomba Mungu kila siku. Ukisoma kitabu cha Luka 18 na mstari wa kwanza, nukuu imeandikwa, akawaambia mfano ya kwamba imepasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Neno la Mungu linatuhamasisha, tunatakiwa kumwomba Mungu kila siku, wala tusikate tamaa. Kwa hiyo maombi ni jambo la msingi sana kwenye maisha ya mtu yeyote ambaye anamtafuta Mungu, kwa sababu kupitia maombi kuna vitu ambavyo unavipata na kuna vitu ambavyo unavipokea ambavyo vinabadilisha maisha yako. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, sasa kwa nini wanaomba lakini hawapati? Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 3, nukuu imeandikwa, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Umeona, neno la Mungu linasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo unaanza kuona asilimia kubwa ya watu wanaomba lakini hawapati, kwa sababu wanaomba kwa ajili ya kutumia kwa tamaa zao. Siku zote Mungu huwa haangalii maombi yako, lakini huwa anaangalia jambo gani ambalo limo ndani ya maombi yako. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba na upate matokeo ya kile unachokiomba. Kwa hiyo Mungu huwa anazingatia sana kilichopo ndani ya maombi yako na sio maombi yako. Watu wengi wamekuwa wakiomba sana lakini hawapati. Ndio maana Mungu anasema mnaomba lakini hampati, kwa sababu mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Asilimia kubwa majibu ya maombi ya watu wengi hawayapati kwa sababu wanaomba ili wavitumie kwa tamaa zao wenyewe na sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tumesoma Biblia, tumemwona Suleiman alimwomba Mungu ambalo jambo ambalo lilimgusa Mungu, maombi yake yalimgusa na yale maombi yake akafanya Mungu akafungua na vitu vingi. Asilimia kubwa ya watu wanaomba ili waweze kutumia kwa ajili ya tamaa zao. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua wakati ukiwa unamwomba Mungu, Mungu huwa anaangalia kile kitu ambacho kipo kwenye maombi na sio maombi yako. Hiko ni kitu ambacho kinaweza kumfanya Mungu akakubariki au Mungu asikubariki. Hiko ni kitu ambacho kinamfanya Mungu akajibu maombi yako au asiweze kujibu maombi yako. Hii ndio sababu watu wengi wanaomba hawapati, kwa sababu wanaomba vibaya ili waweze kutumia kwa ajili ya tamaa zao. Ukisoma Biblia utaona kuna watu wawili waliokuwa wamesulubishwa pamoja na Yesu Kristo. Mmojawapo aliomba vizuri na akapokea majibu yake ya maombi pale pale. Ukisoma kitabu cha Luka sura 23 na mstari wa 40 hadi 43, nukuu imeandikwa, lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu ya hiyo, nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tunayostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Unaanza kuona huyu mtu wa kwanza aliomba vibaya, lakini mtu wa pili akamwomba Yesu Kristo na akapokea majibu ya maombi yake pale pale. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiomba hawajibiwi kwa sababu wanaomba vibaya ili wavitumie kwa tamaa zao wenyewe. Nataka nikwambie jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua. Kuna maombi ambayo ukimwomba Mungu, Mungu huwa huachilia na baraka zingine ambazo hukuzitarajia. Unamwona Suleimani hakuomba utajiri wala hakuomba mali, ila aliomba hekima ya Wana wa Mungu, aliomba hekima ya kuongoza wana Israeli na Mungu akambariki na vitu ambavyo hakuweza kuomba. Watu wengine wamekuwa wakimwomba Mungu, wanashangaa anamuomba Mungu jambo moja, lakini Mungu anafungua jambo zaidi ya moja alilomwomba. Kwa hiyo kuna faida kubwa ya kujifunza kumwomba Mungu vizuri. Ndio maana Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia kuomba. Jifunze kuomba kitu ambacho kitu hicho kina utukufu mbele ya Mungu. Unapomwomba Mungu jambo ambalo la utukufu mbele zake, Mungu huwa anabariki na vitu ambavyo hujamwomba. Mungu huwa anaachilia na vitu ambavyo hukumwomba. Kwa jambo la msingi, jifunze kuomba vizuri. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Lakini pia Mungu akubariki wewe utakayetumia muda wako kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mungu akajibu haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Nakupenda sana, nikutakie wakati mzuri.